Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, leo ikiwa ni Septemba 6 ya mwaka wa 2025. Katika juma hili tutaenda kuliangazia somo la 11 la robo ya tatu ya mwaka wa 2025. Somo linalosema uasi na maombezi. Somo hili litakuwa ni kwa ajili ya Sabato ya Septemba 13. Na leo ni Septemba 6, Sabato mchana. Mwandishi anatuelekeza juma hili kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 32 ya kwanza hadi ya 6, Zaburi ya 115 aya 4 hadi ya 8, Isaya 44 aya 9 na ya 10, Warumi sura ya kwanza 22 hadi 27, Kutoka 32 aya 7 hadi 32 na Isaya 53 aya 4. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Kutoka 32 aya 31 na 32. Neno la Mungu linasema, Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa, ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo, unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Musa hakuwepo katika kambi ya Israeli kwa muda wa siku 40 tu, na nini kilitokea? Watu wa Mungu walikuwa wamemwacha Mungu na kuabudu sanamu iliyofanywa na wanadamu, ndama ya dhahabu. Baada ya ishara nyingi kubwa sana, uzoefu na miujiza, wangeweza kufanya hivyo? Kunaweza kuwa na majibu mengi na pengine ukweli fulani ndani ya hayo yote. Je, watu hawakuelewa Mungu alikuwa nani hasa? Au uzoefu wao wenye nguvu pamoja naye ulitiwa giza na tamaa zao za kimwili na za dhambi? Je, hawakutambua kile Mungu alichokuwa amewafanyia na badala yake hawakukithamini kabisa? Je, ufahamu wao ulikuwa umetiwa giza na kuharibiwa kwa kujishughulisha na mambo yao ya kila siku na mawazo yao ya zamani yenye dhambi? Je, hawakuwa tu na shukrani kwa matendo ya Mungu mwenye fadhili kwa niaba yao? Je, walisahau upesi sana matendo makuu ya Mungu? Zaburi ya 106 ya 13 na aya 21 hadi 23. Au Haruni abebe lawama zote kwa sababu ya uongozi wake ulioshindwa? Bwana akamkasirikia sana Haruni, akataka kumwangamiza. Kumbukumbu la Torati sura ya 9:20. Haidhuru nini kilisababisha uasi huu wa kutisha, tunaweza kujifunza masomo gani kutokana nao? Si tu kuhusu hali ya dhambi ya mwanadamu, bali kuhusu upendo wa Mungu wenye fadhili kwa wanadamu, licha ya kuwa kwao wenye dhambi. Jumapili tutajifunza mada inayosema uongozi ulioshindwa. Jumatatu ibada ya sanamu na uovu. Jumanne kujiharibu nafsi zao. Jumatano ghadhabu ya Mungu ya haki. Alhamisi maombezi. Ijumaa jifunze zaidi. Hili ni somo la 11 linalosema uasi na maombezi. Mungu atubariki sote na nikutakie wakati mwema.